Kilichopita pa Bugo Sud, Bi Margarita alishikwa na oga sana. Kisha kusikia Hodari alituma watu kwenda kumtembelea Makasi mahali ambapo anafungwa. Kwa usalama ya Makasi, Komanda Kalashi aliamua kumpeleka mgereza kubwa pa Bugo, ila Margarita alionekana kubaki na wasiwasi. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Tulisikia vijana wengi kwenye klebe ya karate ya Kipasi wamekwisha kuondoka na kuaminia Centre Fitness ya mwalimu. Hali hiyo inamletea Kipasi hasira sana na inatuma anatafuta namna ya kumgandamiza zaidi mwalimu ili asifanyikiwe. Basi msikilizaji mpenzi, unahitaji kuelewa zaidi kuhusu habari za Bugo Nord na Bugo Sud. Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Mutoni, hivi tu unatembea pole pole bwana.
Nasikia miguu inaanza niluma.
Na nini?
Siku mingi sitembei.
Abo.
Chuma sijui ni kushukuru namna gani. Sababu inakuwa siku nyingi sikuwezeshwa kufika soko ya hapa kumipaka.
Juu ya nini?
Ajili ya kuogopa watu wa Ubugo wasinifanyizie mubaya.
Usikuwe naogopa kitu. Sirtu kama uko pembeni yangu. Hakuna mwenye anaweza kukushambulia mwa hii soko yote kama uko na mimi.
Chuma, hata hivyo mimi ninaoga.
Oga gani?
Sababu watu wako wananiangalia vibaya, eh? Hata wengine wako wananishuti vidole na wako mbali yangu.
Acha boga Mutoni.
Kweli.
Mwenye anaweza rogwa aseme atakushambulia mwa hii soko. Pale njoo unaweza ona sura yangu ya pili. Sasa yenye mimi nasirika. Mutoni, unajua nikisirika ngumi yangu moja inaweza bomola nyumba. Sio jiulize sasa mtu nikimpiga ile ngumi atakuwa.
Alafu Chuma unanifurahisha sana, njoo kusema.
Chuma!
Jina ya Chuma ninasikia.
Ndio na mimi nasikia.
Kumbe unajulikana na huko.
Ni mere yangu ule mwenye kona nita. Mutoni, subiri kwanza kidogo mimi nakuya.
Sawa basi usikawie.
Usiogope Mr. Gawia, mimi nakuya sasa hivi.
Sawa.
Jambo mama yangu.
Unanionyesha meno?
Ema?
Unakia najichekesha, ujue kama ushanikwaza.
Na nini tena?
Chuma mtoto wangu.
Tazama mama.
Nani mwamina baona naye? Haiko fimu mmoja mubakimbizi ya Irusangi ule.
Ndio mama yangu. Na jina yake Mutoni. Manake mimi nafanya mbaya kutembea naye njia moya.
Uko unacheza na nyoka? Cheza tu na saita kuluma ndio tayui. Ujue kama ushanilumisha roho kuona uko unatembea na mkimbizi na japo unajua kama bakimbizi ni watu ya mikoshi kabisa. Eh? Shida zote tuko napitia Mubugu, silijue bakimbizi na mikoshi yao.
Mama Tabu, angalia kwanza ule fie mzuri wepe.
Nimwangalie ko nini?
Anafanana kabisa ile mikoshi huko unasema vraiment.
Yeah. Bakimbizi bote ni mikoshi tu.
Lakini mama yangu, ni kosa gani ule fie alishakufanyizia? Jua anze mtupia maneno ya chuki vile.
Angalia sasa batoto ya hizi siku. Maana haujui kama bakimbizi yote balilaaniwaka.
Hapana.
Eh? Na shababu ni kutafuta kutuambukiza ile mikoshi yao.
Mikoshi gani? Eh? Lakini mama yangu, maki kukuwa mgeni fasi na njoo unakuwa unalaaniwa na unachukiliwa na batu yote. Niambie kwanza kidogo. Weye kule kuondaka Irusangi kulangula biashara yako. Sina kule unakuwa mgeni.
Mimi baki yako hapo.
Asa, niambie tu. Na wewe unaweza penda kule Irusangi baze kuwa na kutupia maneno ya hivi nyoko natupa maneno ya chuki.
Usiniuzi. Mimi ndio mama yako mwenye nilikuzalaka we.
Mimi sikatali.
Mimi najua vya mingi kuzidia. Ala, na mimi najua vya niko nasema. Eh? Na ikwe ya kwanza na ya mwisho nikuone na mkimbizi. Uko nasikia?
Hapana, pale mimi sisikie kabisa.
Hamjambo.
Jambo sana dada, karibu.
Mboga nzuri. Zimetipuka vizuri sana.
Njoo hizi hapa dada, njoo hizi.
Fungo tatu ni ngapi mama Chuma?
Karibu dada. Fungo za mzuri hizi kutoka Irusangi kuko fungo ya 2000 francs, ya 1000 francs na 500 bei ya watu yote dada.
Stari.
Nikutilie fungo ngapi?
Nitachukua fungo tatu za 2000 zimboga ni za mzuri sana. Chukua pesa mama. Niende ninunue tomate na mafuta pale kwa Terezi. Chuma, utanikutana pale kwa Terezia.
Aksanti dada, aksanti sana, Mungu akubariki. Urudie tena kesho dada, karibu.
Merci mama. Merci na we, merci.
We Chuma, nini kuwachekea pale?
Sasa mama, John auchukie makuta ya wakimbizi kisi unabachukia kabo peke.
Usinizoee.
Mbona makuta yake unapenda na unaibeba?
Maraba hii dunia nayo hii. Kila siku ni magumu tu. Hakuna nataka kupumzika vraiment. Acha kwa nizimishe hii radio kuna nisumbua sumbua tu bure basi. Sukuma tu mulango.
Jambo mwalimu.
Oh, mama Papi. Karibu sana.
Asante sana mwalimu.
Na mko na Papi.
Ndiyo.
Mkaribie sana basi. Okay, Papi. Uko bia rafiki yangu?
Niko bien.
Rafiki yangu. Mimi nafurahi sana kukuona kabisa. Nilikuwa nisha regrete sana kusikia kama ile siku ulishindwa vumilia mashini kuwe libre ili uweze kufanya sport.
Mhm.
Ah? Karibu tena kujamaa yako hapa.
Mm.
Basi, mbona wakia mbali sasa?
Mwalimu, mimi naona tu nibakie tu huku nje.
Sogea huko peti yangu.
Kuna usa.
Ah. Okay, sawa basi. Hapa kote ni kwenu. Ah, mama papi.
Oui baba.
Vraiment, mimi nafurahi sana kuona gizi tena unarudisha papi hapa ku centre fitness.
Aha.
Nilikuwa nishajiinquiete sana kabisa.
Mm.
Vijana basha kwa mingi sana tangu evenement culturel ipite. Sasa shida ni juu tu vyombo bisha kwa tena kidogo.
Mwalimu, ninawaza haiko ile tunjo natuma papi anakuwa découragé.
Oui. Tena nini nyingine?
Aha. Salisha sema mwanamkamataka saa mtoto na kitu ashaanza komala.
Ndi. Ah.
Ase nani za pana wazo yake. Mm? Mimi lakini papi angaliki mu.
Mama papi, mama papi, nisikilize kidogo. Mimi nadhani niko tu na raison ya kukwazika juu hatumuombaki mara mingi maoni yake wakati huko mashida mbalimbali pale ku centre ya fitness, na kitu nani mmoja kati ya vijana ku centre ya fitness.
Mwalimu.
Kwanza hata sielewi jua nini sikumukaki kumulomba wazo yake.
Ah, buyu yake ndio ishapitisha kipimo. Mm? Sifurahia tele tabia shakuwa nao vraiment. Eh, mwalimu, tangu siku gani mtoto sa vile ule papi aanze kuwa naongea mbele ya watu wakubwa?
Oui. Mama papi, inafaa kujikaza kumwelewa. Asha kwa miaka ya adolescence. Iko na lazima ya kuwa anapata naye wakati yake ya kujiexprimer, anapana mawazo yake.
Aha.
Na ile tu ni kawaida kwa mtu mwenyewe iko na komala. Mimi nawaza inaomba wakati anakomala akuni anajua kama ni lazima sana wakati kuna kwa shida, anaweza naye kupana wazo yake ili shida yenyewe itatuliwe.
Ah, sawa si mwalimu, nakuelewa.
Ndiyo hasa.
Mm.
Niko najiuliza kama hii shida ya upungufu ya materiali ikiendelea, eski msiku za mbele hakuwezi tena kuwa mizozo kati ya vijana ya Bugo na Muhumuro?
Mm. Njo kweli ile mwalimu. Ninawaza nafaa kutafuta solution haraka sana.
Ndiyo.
Juu haizi kuwa bien hii ambiance yenye kwa kati ya vijana après succès événement culturel kipotea.
Si njo kweli ile.
Vraiment.
Hasa hapa nakosa kama ni namna gani?
Bi Marguerite, mbona ukule?
Niko hapo.
Na japo kama nilikuita hapa ni kusudi tukule na tuko naongea, eh? Si unajua kama haiko mbiro tu njo mwenye watu wanaweza kuongelea, eh? Kutoka kwa kamwa kidogo, eh? Inasaidia kupumzisha kichwa.
Bi mwele wangu, niko nakula lakini basi niko hata napata apeti. Nakwambia pa mawazo yangu yote yako kwa ile dosia ya binamu yangu. Unajua ka komanda Kalashi asha mshusha kuprizwa kabambi ya Bugo Sud.
Ndiyo, mi najua na nilifurahia sana ile uamuzi ya Komanda Kalashi juu mule mu prison njo mwenye usalama yake iko garanti.
Hata na mimi sichukie ile uamuzi, lakini sasa boga yenye niko nayo nikuona mule muprizo mkubwa ni batenda maovu tu njo banakuwaka mule, tena batenda maovu ya ajabu. Hivi sasa sina hata tena changana nabo, kisha tena vitu vina
Bi Margarita, mutu mwenye anatoka mukundi ya jeshi njo mwenye uko naogopea asichangane na watu waovu, eh? Unasahau maovu yenye alitendaka kule kupori.
Bimwele usiseme vile.
Sikia sasa
Unajua kama ko vijana bengi benye biko mubikunzi ya kijeshi na haiko juu wanapenda. Biko mule juu ya maisha magumu na bengine biko mule juu ya kudanganyiwa na viongozi wa vikundi vyenyewe.
Bi Margarita, ile yenye unasema ni ya kweli, lakini mi sione maana ya kuogopa mutu mwenye alishatoka kule na mwenye iko mprison mule njo sekurite yake iko.
Haiko vile Bimwele, mule muprizo muko batu ya aina mingi na bengi kati yabo habawezi tena badirika kulingana na ubaya wabo, eh? Lakini kijana mwana toka mkikunzi ya kijeshi kwa utashi wake, tunapasha jikaza arudilia hali yake ya mbele kabla aingie mkikunzi ya kijeshi.
Bi Margarita, kupitia muujiza gani?
Ah, Bimwele
Mbona ile yenyoko nasema inaonekana sa vile iko tu nguvu tu sana. Kijana mwenye alishaonja bangi na vitendo vingine vya ukaidi, banditisme, atarudilia hali yake ya zamani yae.
iko sawa kwake na nisiki mwenye iko mule muprison na mwenye iko mkikunzi ya kijeshi mpaka pale kwangu mi bangali tu sawasawa.
Aho.
Juu kama banakawia mwa ile hali inaweza tuma banaharibika tena zaidi.
Sasa Bi Margarita, niko naona sa vile kuko mawazo yenye hauyaniambia. Juu mi sione aye njo unaweza penda Bale babiana bote batoke mubikundi ya kijeshi mbio mbio tu hivi, na japo kuko benye balikuwa bashafanya miaka na miaka muli.
Ni ya lazima bimwele, lakini haina tena maana bafike mwingine na baisha haribika zaidi, eh? Isifike tena muniveau yenye tunaweza shinda kubarekupere.
Si nilisema kama uko na mawazo juu ya bale babijana yenye hauyaniambia. Mebo, sijue jua nini haupendi kusema. Bi Margarita, niambie basi. Uniambie unapanga nini kusudi bale babiana bakitoka mule mu makundi ya jeshi basilemee jamii zao.
Ah, mama, vya kufanya ni vya mingi. Ningana jifunza akisi yapata solution yenye iko bien.
Bon appétit Neli.
Mutima. Alafu kwa maana kabisa.
Ayetu wangu.
Mutima, angalia ngisi unaniletea kakwanga kabutamu na karanga.
Eh.
Ulijua kama niko na hamu yavyo.
Basi mtu anasabaka benye rafiki yake anapendaka. Hmm? Si unajua niko rafiki yako wa karibu sana Neli.
Mutima.
Ndi nchuti yawe cyane pe.
Kabisa unanitikisha leo kabisa. Niongeze kwanza kakaranga. Nipe budogo rafiki yangu.
Bila shida wangu, kamata njoo hii yengine.
Buko butamu kweli.
Mm.
Merci sana shuti yangu. Karanga.
Kunywa na hii mai, juu bishuke mzuri bisikunige.
Mutima naona nijari sana kabisa. Ikwanga itanishibisha tanivimbisha tumbu.
Neli, unaona sasa avantage ya kuishi hapa Bugo Nord? Kwanga iko utamu kabisa. Hawezi hata pata fasi yengine kwanga ya hivi.
Ndiyo Mutima, mimi sikatare kwanga na karanga biko butamu sana.
Mm.
Lakini mimi naona sawa vile binashinda varere batu ba hapa Bugo.
Ah, Neli, aye tunaweza fanya tofauti ya kwanga na watu.
Mutima, unaangalia sisi tuko nauza hii kwanga.
Karami. Mm.
Tunabaingizia makuta. Lakini habaezi angalia ile. Batu ya Bugo bako na roho mubaya na ubaguzi nchoe na bayara. Inakuwa sawa vile bali bachanjaka roho ya shetani.
Neli, acha kuwa nachukia watu ya Bugo vile bila sababu.
Mutima, inakuwa sawa vile unabasababu, eh? Bila sababu, bila sababu.
Rafiki yangu, kwa kusema kwanza kweli, mimi ile siku sikufurahika gisi ulikuwa kuko natukana Kambale na ukamkosea adabu na kitu alikuwa na kusaidia.
Ningeshangara.
Mbona alikuwa tana nia mbaya kuwe Neli? Alikuwa tunapenda kusaidia kuandika wale wenye walikuyaka jiabone.
Sasa Mutima, utaweza nitoshea masifa.
Maana yanje masifa.
Juu siyue ae vile kwanga na karanga nyone za tumo na niambia hivi vyote unaniambia manemporte kwa, eh? Ah, manake na ori shanza ungana na bale viko na nikosesha amani. Mutima Sikuwazaka hata siku moja kama naoneza ni decevoir hivi.
wangu. Neli, usinisikie mubaya.
Hapana Mutima.
Mimi napenda tu kwe naacha tukana watu wenye habana hata shida fulani na weye.
Sawa, sawa mama, mimi naelewa ke hauko rafiki yangu hata tena. Angalia sawa vile sai mimi na watu ongea taruga moyo. Kwanza nitoshe hivi hapa.
Ema?
Sha.
Mbona unatupa kwanga na karanga yenyewe nilikuletea? Njoo
Njoo nini sasa ile? Sha.
Unavitupa chini.
Acha kunipoze makestio na kunisemesha mingi. Kidole.
Neli, njoo unanipiga kofi ya hivi vrema.
Mutima, niko nakwambia njoo yenye nakustahili.
Neli? Ah. Ni haya hapa sasa hii maraba.
Mwalimu hapana, di mimi Sana.
Shambana kila siku.
Maraba, mimi naishiwa kweli.
Neli, unaenda wapi?
Anajifungia mchumba.
Fungua hapa tuongee, fungua tuongee. Neli? Ah, maraba. Mutima.
Kara.
Ya hivi maraba, mbona sielewe?
Aha, kwanza hata na mimi mwenyewe nimepigiwa hii kofi sai mwalimu. Niko najiuliza kama ni ndoto wala. Mbona Neli bazimu njo anaanza panda.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Tabu anaendelea kuonesha chuki yake dhidi ya wakimbizi na waetranger wenye kupatikana Pabugo. Ila mtoto wake Chuma alishangaa kuona mamaye anafurahia faida, biashara na franka ya barefugee na baetranger, ijapokuwa chuki ambao anakuwa nao kwao. Je, wakati unafata masemi na matendo ya Tabu, unafikiri ni nini inaweza kuwa chanzo ya chuki yake kwa wageni na wakimbizi Pabugo? Ikiwa haufurahie tabia ya Tabu, ni shauri gani unaweza kumtolea ili abadilike?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
Kesho.